بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya suratu Yasin, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuanzia aya ya 45. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. Na wanapoambiwa jilindeni na yaliyoko mbele yenu na yaliyoko nyuma yenu ili mpate kurehemewa. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, na haiwajii aya yoyote katika aya za Mola wao isipokuwa wao huwa ni wenye kuipuuza. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Na wanapoambiwa toeni katika aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, waliokufuru huwaambia walioamini, je, tuwalishe ambao Allah angependa angewalisha mwenyewe? Nyinyi hammo isipokuwa katika upotofu ulio wazi. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na wanasema ahadi hii itatokea lini ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhsimun, hawangojei isipokuwa ukelele mmoja tu utakaowachukua nao wakigombana. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, basi hawataweza kuhusia wala kwa watu wao hawarejei. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم، قال: أي من أحوال البرزخ والقيامة وما في الدنيا من العقوبات لعلكم ترحمون، أعرضوا عن ذلك فلم يرفعوا به رأسا ولو جاءتهم كل آية. Na wanapoambiwa jilindeni na yaliyoko mbele yenu na yaliyoko nyuma yenu ili mpate kurehemewa, yaliyoko mbele yanayokusudiwa hapa min ahwali albarzakhi walqiyama, ahwal ambazo mwanadamu atapambana nazo katika kaburi lake, katika maisha yake ya kaburini, kadhalika siku ya kiyama, kadhalika yale yaliyoko katika hii dunia, katika adhabu wanaoadhibiwa wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana akiambiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala, Na amuogope Allah, kwani kuna kaburi, kuna kiyama, utasimamishwa mbele ya Allah, au Allah aweze kukuadhibu hapa hapa duniani kabla hujaondoka duniani. Akumbushwa. Kwa hiyo ajiandae, amche Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, ili apate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi Waislamu wakumbushana nalo, haswa wakimuona mtu amepita mipaka katika uovu. Na ndio utasikia baadhi ya watu sema, kwani huyu bwana haogopi kuwa iko siku atakutana na Mola wake? Haogopi kuna kifo, kuna maisha ya barzakh? Sasa hawa wanapokumbushwa na kukhofishwa na maneno kama hayo, a'radu an dhalika, hupuuza tu, si chochote, usitutishe. Akaona ni jambo la upuuzi tu. Falam yarfa'u bihi ra'sa, zile nasiha anazopewa hazitilii maanani wala hana habari nazo. Walau ja'atuhum kullu ayatin, hata wakijiliwa na kila aya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala pambele hadha qal wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, na haiwajii aya yoyote katika aya za Mola wao isipokuwa wao huwa ni wenye kuipuuza tu, hawaoni ni chochote. قال الإمام السعدي: وفي إضافة الآيات إلى ربهم دليل على كمالها ووضوحها. الله سبحانه وتعالى hapa amesema wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, akazinasibisha hizi aya na yeye subhanahu wa ta'ala kwa sababu dalili zake ni kamili tena zilizokuwa wazi kabisa. لأنه ما أبين من آية من آيات الله ولا أعظم بيانا، Hakuna aya zilizo wazi zaidi na bainifu zaidi kama aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna aya tukufu kama zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ayat al-kauniyya wal-ayat al-shar'iyya. Katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala amefanya mambo mingi sana kwa rehema zake kwa huyu mwanadamu. Akiamka kuanzia asubuhi akutana na aya za Allah, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Hizi ni katika aya zake. Kwa zile mbingu unazotoka nje ukaziona juu yako ni aya za Allah, amekuletea za wazi kabisa kuonyesha ukubwa wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Wakutana na jua asubuhi, usiku nyota, mwezi. Haya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi, ni aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaekea waja wake ili wapate kuzingatia, na aya za kitabu chake alizoziteremsha ni aya ziko wazi kabisa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotofu uko wazi. Wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin. Allah akaweka wazi kabisa njia za kheri na njia za upotofu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hakuna aya ambazo ziko wazi zaidi kama aya za Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala sema illa kanu anha Mu'ridin, wapuuza. Qala wa inna min jumlati tarbiyati Allahi li'ibadihi an awsala ilayhim al-ayat allati yastadilluna biha ala ma yanfa'uhum fi dinihim wa dunyahum. Katika jumla ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, amewafikishia waja wake aya ambazo ni dalili kwa wao kwa yale yatakayowanufaisha katika dini yao na dunia yao. Aya wazi kabisa. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah, na wanapoambiwa toeni katika aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, ay min arrizqi alladhi manna bihi Allah alaykum walau sha'a lasalabakum iyyah, wanapoambiwa watoe kuwasaidia wasiokuwa na uwezo katika riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo, na lau kama angelitaka angewapokonya. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu mu'aridina lilhaqqi muhtajjina bilmashi'a, wale waliokufuru huwaambia walioamini katika kupuuza kwao ile haki na kuipinga, wakitoa hoja ya mashia, yani matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasema anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, je, tuwalishe ambao Allah angependa angewalisha mwenyewe? In antum ayuha almu'minun illa fi dhalalin mubin, nyinyi hammo isipokuwa katika upotofu ulio wazi. Na haya wasema istihzaan, si kama iwataka nyuma sema Mola wenu ana uwezo basi si awalishe waja wake, mbona mwatuambia sisi tuwasaidie? Al-Imam Sa'di asema katika kutafsiri anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum ayuha almu'minun illa fi dhalalin mubin haythu ta'murunana bidhalika, hamkuwa nyinyi isipokuwa katika upotofu wa wazi mlipotuamrisha sisi kufanya kheri hiyo ya kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Wa hadha mimma yadullu ala jahlihim alazim au tajahulihim alwakhim. Asema na majawabu haya yaonyesha ujinga mkubwa sana waliokuwa nao hawa watu, au kujitia ujinga mzito sana katika nafsi zao. Kuna watu wao aslan ni wajinga, na kuna wengine waelewa lakini wajitia kuwa wao ni wajinga wafahamu. Sasa kwa yoyote katika haya mawili waonyesha jahil kubwa waliokuwa nayo. Fa innal mashi'ata laysat hujja li'asin abadan, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala sio hoja kwa mwenye kumuasi Allah abadan. Fa innahu wa in kana ma shaa Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, fa innahu ta'ala makkana al-ibad وأعطاهم من القوة ما يقدرون على فعل الأمر واجتناب النهي. أسمى الإمام السعدي pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitakalo litakuwa na asilolitaka haliwi. Allah subhanahu wa ta'ala amewamakinisha waja wake, akawapa nguvu na uwezo wa kuweza kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Fa idha taraku ma umiru bihi, ikiwa watawacha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha, kana dhalika ikhtiyaran minhum la jabran lahum wa qahra, kufanya hivyo ni kwa khiari yao, ni wenyewe wamechagua kuacha yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuwa Wametenzwa nguvu na kusukumwa katika kuacha yale ambayo Allah amewaamrisha. Na hii ni aqida ya Aljabriya, na jana tuligusia hapa baada al-asr. Hawa itikadi yao wao ni kuwa kila anachokifanya mwanadamu ni kuwa amelazimishwa, imma ni taa au maasi. Jabriya itikadi yao itakidi hivi kuwa wewe hufanyi chochote isipokuwa ni Allah ndiye aliyekusukuma kwenda kukifanya, na hauachi chochote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisha kukiwacha. Kwa hivyo Jabriya wao wasema kuwa sisi ni kama mfano wa unyoa katika upepo. Upepo ukienda kulia, unyoa waelekea kulia, ukienda kushoto waelekea kushoto. Hii ni itikadi yao. Kwa kila anachokifanya yeye aitakidi kuwa ni Allah ndiye, yani bimaana ukija kuswali msikitini si kwa khiari yako, umeshikwa hivi ukasukumwa, nenda kaswali. Na mwingine akaenda kulewa kwa itikadi ya Aljabriya ni kuwa amebebwa akapewa, ashika kunwa hii akapewa. Hii ni itikadi yao. Wao wakampokonya kabisa yule mja kuwa hana uwezo wowote. Allah akawarudi kwa aya moja akasema, wama tashauna illa an yasha Allah. Katika hii aya Allah ameyarudi makundi mawili. Kuna kundi laitwa Al-Qadariya, hawa wakanusha kabisa qadara, wasema Allah hajafanya chochote wala hajui jambo mpaka litakapotokea. Kinyume chao ni Aljabriya. Aljabriya wasema mja amelazimishwa katika vitendo vyake. Allah akasema wama tashauna, akathibitisha kuwa waja wanayo matakwa, wamiliki matakwa yao. Kwa hapa akawarudi Aljabriya, illa an yasha Allah. Hapa akawarudi Alqadariya kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo litakalotokea katika huu ulimwengu isipokuwa atakapotaka yeye. Ikiwa hataki haliwi. Kwa mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya au kuacha. Kitendo anachokifanya ikiwa ni cha kheri atalipwa kwa ile kheri aliyoifanya, ikiwa ni cha shari atalipwa kulingana na ile shari aliyoifanya, wala Allah hamdhulumu mja wake subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo i'tiqad sahih ya ahli sunnati wal jamaa, kuwa Allah amempa uwezo mwanadamu kuweza kufanya maamrisho na kujiepusha na makatazo, kinyume na wanavyoitakidi aljabriya ambao wao wathibitisha qadar lakini wakafanya ghulu mpaka kufikia kuwa mja amepokonywa hata uwezo, kila anachokifanya alazimishwa. Na upande mwingine alqadariya wao wakakanusha qadar, wakathibitisha kuwa kiumbe ana uwezo wa kuumba vitendo vyake mwenyewe. Na makundi yote mawili haya yako katika upotofu. Kundi ambalo limesimama katika haki ambayo ndiyo kauli ya kati na kati ni ahlus sunnati wal jamaa, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo mwanadamu, lakini uwezo wa mwanadamu wafuata uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Analolitaka litakuwa, asilolitaka haliwi. Pengine labda hamfahamu aljabriya mpaka nitoe mfano muelewe. Aljabriya wao waitakidi kuwa kitendo chochote anachokifanya mwanadamu si kwa khiari yake. Kwa hivyo wewe ukiinua mkono hivi, hii sasa inainua mkono hivi, si mimi nasukumwa niuinue mkono. Hiyo ni itikadi yao. Jana niliwaeleza hapa ikhwa kuwa hii itikadi yao wayaondoka kwa dakika moja mbili tu. Ukimwona mtu asema itikadi kama hii akisimama mbele yako, mwanzo rusha ngumi kwenye kifua chake. Akikwambia mbona wanipiga, mwambie unsukumwa.
Sikutaka mimi, naona wenyewe tu. Akianza tu mbona nifanyie, pige moja ya mbavu tena, ingiza vizuri kabisa ngumi ya mbavu. Akikwambia ambe do, hii ya pili pia nsukumo, na naona kuna ya tatu yaja, sijui hiyo itakuja wapi, lakini mimi nasukumwa tu, si mimi mwenyewe, sitaki mimi, lakini ndio hivyo zaja tu. Sasa ya tatu sukuma mbao kwenye uso wake hivi mpaka achanganyikiwe. Akikuuliza mbona na hii, mwambie basi sijui nyingine inakuja aja wapi. Hapo hapo madhehebu yake atayasahau, hapo hapo atakataa kuwa hasi madhehebu. Mbona hukubali hapa kuwa mimi ninasukumwa? Yani madhehebu ambayo hata kwa akili timamu pia haikubali, na wao wajua kama ni waongo katika madai yao hayo. Kwa mwanadamu afanya kile anachokifanya kwa khiari yake, ingawa tusema kuwa pia anachokifanya ikiwa Allah hajataka kiwe hakitakuwa. Kwani kuna mangapi ambayo wewe unataka kuyafanya kisha hayakuwa kama unavyotaka wewe? Mangapi? Na hiyo ni dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Na kama kweli sema kile unachokitaka ukifanya. Kwani kuna mangapi wewe watamani yawe hayawi? Sasa hivi kila mtu ana yake hapa. Kila mtu ana yake kwenye kichwa chake ayatamani. Ndio yawa vile unavyotaka wewe? La, ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka hayo unayoyataka yatakuwa, na akitaka hayatakuwa. Lakini hawa wakatoa hoja ya mashia, lau kama Allah ataka kuwalisha si angewalisha waja wake. Lakini ulimwengu hauendi hivyo katika nidhamu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Nidhamu ameiweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akakupa wewe mwanadamu uwezo wa kuweza kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون على وجه التكذيب والاستعجال. Na wanasema hao makafiri kwa wajhi wa kukadhibisha na kutaka ile adhabu kama iko ilete. Mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ahadi hii itatokea lini ikiwa nyinyi ni wasema ukweli? Qala Allah ta'ala la yastab'idu dhalika, msione iko mbali ile ahadi ndio ahidi, msione iko mbali. Fa innahu an qaribin, karibuni tu. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, hawangojei isipokuwa ukelele mmoja tu. Wa hiya nafkhatu sur, kutakapopulizwa baragumu. Ta'khudhuhum ay tusibuhum, ukelele huo utawachukua na kuwapata. Wahum yakhsimun ay wahum lahuna anha, katika hali ambayo watakuwa wameshughulishwa hata habari ya wana, ndio baragumu la pigwa. Na hili baragumu la kwanza likipigwa watu wote ufa, wale waliobakia hai wote watakufa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza. Bali wao waliposema iko mbali, Allah akawajibu na kusema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Wao waiona iko mbali siku hiyo, lakini sisi tuiona iko karibu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza ukaribu wake akasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar. Kwa hivyo akataja kuwa kimekaribia kiyama. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwa sigha ya kana kwamba tayari lishatokea, ata amrullah fala tastajilu, imekuja tayari amri ya Allah, msifanye haraka. Wa kullu ma huwa atin qarib, kila ambacho chaja kiko karibu.
Maadamu kiko njiani chaja, basi hakiko mbali. Kwa hivyo litapigwa lile baragumu hali ya kuwa wao wako katika hali ya kuwa wameshughulishwa na mambo ya kipuzi. Lam yakhtur ala qulubihim fi hali khusumatihim, katika hali ya kuwa wakigombana na kuteta hivi, hata katika akili yao haipiti kuwa lile baragumu litapigwa. Mara tu wakuta kuwa wamefika katika barzakh, mara wamesimama kiyama tayari. Asema lam yakhtur ala qulubihim fi hali khusumatihim wa tashajurihim bainahum alladhi la yujadu fil ghalib illa waqt al-ghafla. Mara nyingi watu wakigombana ni katika hali ambao katika ghafla, mara wasikia baragumu la pigwa hilo. Wa idha akhadhathum waqta ghaflatihim fa innahum la yunzaruna wala yumhalun, na likiwapata katika hali ya ghafla yao hawatapewa muhula tena, hawatapewa muda. Fala yastati'una tawsiyatan, basi hawataweza kuhusia, ay la qalila wala kathira, hawawezi kuhusia chochote, si kichache wala kingi. Tena wala ila ahlihim yarji'un, wala kwa watu wao hawarejei. Watu wakishaondoka duniani hawarudi tena mpaka siku ya kiyama. Wengi katika watu wako kwenye ghafla na hawataamka isipokuwa katika wakati ambao kule kuamka kwao hakutawafaa chochote. Yani itafikia wakati atatamani mwanadamu lau kama atapata muhula wa kurudi hapa duniani kufanya amal, hapati. Lakini ukimuona hapa jeuri hakuna kama yeye. Hivi waona kuwa umri wa kuishi hapa duniani ni mrefu sana. Yalaiti kama mtu anapokufa aweza kuamka akasema, angekuonya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika kaburi akamwambia masahaba, huyu aliyezikwa hapa rakaa mbili peke yake kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye azitamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili tu atamani amsujudie Allah, lakini kusha ule wakati ushapita. Kwani huwa yachukua muda gani mtu kuswali rakaa mbili peke yake? Lakini alipoteza umri wake wote mpaka akaingia kaburini. Sasa pale yuwatamani, lakini hakuna tena kurudi, wala ila ahlihim yarji'un. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala amechukua kuwa anayeondoka hapa duniani hakuna tena kurudi, khalas. Na hakuna kurudi kikweli. Yani bimaana kama hukutengeza akhira yako ndio ishakwenda hiyo. Na wala tusifikirie kuwa katika kuitengeneza akhira mtu ataharibu dunia yake. Hukukatazwa kujipanga katika dunia yako, na katika hiyo hiyo dunia yako ukawa jitengezea akhira yako, haukukatazwa. Yani kuna baadhi ya watu wachukulia kuwa mtu kujiandaa kwa ajili ya akhira maana yake ni kuwa aatil, aharibu maslahi yake yote ya kidunia, hana maslahi yote ya kidunia. Wala haendi hivyo, bali kila jambo analolifanya mu'min Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwongozo mpaka katika mambo yake ya kidunia, ampewa mwongozo. Ile kazi yako ya halali unaoifanya ya kidunia pia ile ndani yake ikiwa nia itakuwa ni mzuri, kuna ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu lau kama ungelikwenda ukafanya kazi ya haramu, ukadhulumu, ukaiba, sio dhambi, basi huku ukifanya kazi ya halali na nia yako ni kujizuia wewe kutokamana na kula haramu, hapa pia kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akhira ikiwa utaitafuta haijaharibu kabisa maslahi yako ya kidunia. Na pia ifahamike, mtu kufanya kwa ajili ya akhira haijakuwa ni sababu ya kumpunguzia riziki yake hapa duniani.
Bali aliye na pupa ya dunia aenda mbio, na mwingine akawa yuenda sawa sawa, tuna mambo yake ameyapanga vizuri kabisa. Wote watakula riziki yao ambayo Allah amewaandikia. Usione eti ukifanya pupa na tamaa na dunia kuwa wewe utapata zaidi kuliko kile Allah alichokuandikia. Utakula vile vile kile ambacho Allah ameandika tangu uko katika tumbo la mamako, alipoambiwa yule malaika bikatbi rizqihi, ni ile ile utakakula. Kwa dunia haiongezeki kwa pupa ya mwenye pupa, wala dunia haipungui kwa sababu ya mtu kuwa na zuhud na hii dunia, bali kile ambacho Allah amekuandikia utakipata, utakipata, huondoki duniani mpaka utakapomaliza riziki yako aliyokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usijiandae kwa ajili ya akhira, kwa maisha haya mafupi ya dunia ambayo hakuna mtu hapa ana dhamana ya kuishi hata dakika moja baada ile ambayo yuko ndani yake? Hakuna mtu ana dhamana. Hapo ulipokaa waweza kuanguka kufariki wakati wowote. Lakini wengi katika watu hughurika na kile walichopewa katika dunia wakajiona wamefika. Allahu musta'an. Kuanzia aya 51 insha Allah taala tusoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.